والملك صفا صفا.
وجيء يومئذ بجهنم.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تعلمون.
واذكروا الله
واذكروا الله كثيرا لعلكم تعلمون.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Jamii imeshauriwa kuwajenga watoto kwenye maadili mema ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala zima la kuhifadhi Qur'an. Ushauri huo umetolewa na Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali katika hafla ya mashindano ya Qur'ani tukufu yaliyoandaliwa na skuli ya Tumekuja, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa skuli hiyo mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Sheikh Hassan amesema kuwa ipo haja kwa wazazi na walezi kuwasimamia vyema watoto wao katika swala zima la elimu, kwani elimu ndio msingi wa maisha ya mwanadamu.
Wazazi wenzangu, hawa vijana, mwalimu pale alisema tuwanunulie, tuwapeleke kwenye visinia leo, lakini kisiwe hicho tu, na mengine mengine ambayo utahisi haya yatamsaidia kumkuza uwezo wake na kumpa hamasa zaidi katika kujiendeleza na hili. Jengine, watu tunakatishana tamaa, hasa watoto wadogo. Mimi nakumbuka wakati nasoma, kuna jirani yangu mmoja aliniambia, Sheikh, wewe saa zote vitabu tutapata wazimu. Sasa si kweli, mtu hapati wazimu wala ugonjwa kwa kusoma Qur'ani. Tushaambiwa wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, halafu mtu apate wazimu? Hapana, itakuwa ni mambo mengine yanompelekea mtu kupata wazimu, sio kushiriki katika kusoma Qur'ani na kusoma mambo mengine. Kwa hivyo wazazi, tushirikiane na tuwahamasishe vijana wetu kushikamana na Qur'ani zaidi na zaidi. Pamesemwa hapa kwamba mtu anayehifadhi Qur'ani hakuna formula yoyote ya chemistry au biology au physics itakayomshinda, kwa sababu formula zote zimo ndani ya Qur'ani. Vipi umezifahamu? Akili yako wewe mwenyewe tu, lakini hakuna kitachokushinda ukiwa unaijua Qur'an. Kwa hivyo vijana wetu hawa tuwazidishie morali ya kuweza kusoma Qur'an na kuifahamu, ili wawe wazuri pia na huku katika masomo ya shule. Sisi Waislamu masomo yote tunatakiwa tuyasome. Mtume swalla salam anasema alhikmatu dalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha, elimu ni kitu mwenyewe ni muumini, popote anapokipata ni haki yeye akichukue akitumie. Masomo yote kwetu sisi ni haki yetu tuyasome, na kwa mwalimu yoyote anolijua somo lile ndio mwalimu wetu tunaomtaka atusaidie tuweze kufahamu. Tusichague mwalimu, tusichague somo, isipokuwa katika maeneo tumeweka taratibu maalumu, twende na taratibu ambazo tumeziweka.
Aidha, amewapongeza walimu wa skuli ya Tumekuja kwa jitihada wanazochukua katika kuwajengea misingi iliyo bora wanafunzi hao.
Walimu na wanafunzi niwapongeze sana na walimu. Walimu mnafanya kazi kubwa sana. Kama nilivyotangulia kusema, nami ni mwalimu, kwa hivyo na mimi nayajua mazingira ya mwalimu, najua mazingira ya mwalimu wa skuli, najua mazingira ya mwalimu wa madrasa, yote nimepitia, nayajua, naendelea kuishi nayo. Kwa hivyo walimu mmefanya jitihada kubwa, Mwenyezi Mungu akuzidisheni moyo, na tusikate tamaa, tusirudi nyuma, tushikilie hapo hapo kwa kutaka kuendelea mbele zaidi. Wanasema ukiona kobe kapanda juu ya mti basi kapandishwa huyo. Kobe hana tabia ya kupanda kwenye mti. Paka anaweza akapanda, kuku anaweza akapanda, lakini kobe. Kwa hivyo vijana hawa kazi walioifanya tuliona hiyo, tuliona hapa, basi ni kazi ya nani? Walimu. Hongereni sana walimu wetu wapendwa. Mwenyezi Mungu akuzidisheni kila la kheri, awatilie nuru katika maisha yenu, atupunguzie ugumu wa maisha ili tupate nguvu zaidi ya kuweza Kusimamia.
Balozi Mohamed Hamza, mwenyekiti wa skuli ya Tumekuja, amesema lengo la mashindano hayo ni kuhakikisha wanakuza uwezo na vipaji vya wanafunzi hao.
Tunafanya mashindano haya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwanza ni ibada. Tunafanya mashindano haya kama ni motisho kwa vijana wetu, lakini tunafanya mashindano haya kama sehemu ya kukuza uwezo na vipaji wa vijana wetu. Tunaelewa kijana ambaye anaweza kuhifadhi kuanzia juzuu 1 mpaka 30 hashindi na kuhifadhi formula ya chemistry, physics au mathematics au kompyuta. Kwa hivyo kwa kufanya hivi tunaongeza vipaji. Njia moja ya kuongeza vipaji wa watoto wetu, tumeamua kwamba iwe ni moja katika methodology. Pamoja na kwamba ni mashindano, pamoja na kwamba ni ibada, hii ni sehemu ya mbinu ambayo tunaitumia ili kukuza vijana wetu. Na katika hali ya kawaida, walimu tunajua kijana anayehifadhi Qur'ani juzuu 2 mpaka juzuu 1 mpaka 30, lakini kijana anayeweza kuambiwa aya fulani akasoma, akaulizwa hii ni aya ngapi akasoma, huyu kijana uwezo wake ni kama kompyuta. Hapa tunasomesha kompyuta. Kwa hivyo tunaangalia vijana wetu kwa kulinganisha na uwezo wa AI. Manake jaji anaposema kwamba aya fulani ya sura fulani, manake sasa anapo click kompyuta, kwa hivyo kichwa kinakwenda pale kinafungua kama kompyuta vile, halafu anasema ni aya ya 15 kama vile. Kwa hivyo huu ni uwezo mkubwa, si uwezo wa kawaida huu. Kwa hivyo tuwapongeze vijana wetu, wamejitahidi na mmefanya vizuri. Na tunakwenda kwenye mashindano ya kama itakuwa ya wilaya au whatever level, tukiwakaribisha wengine, tunakwenda tukijiamini kwa sababu vijana wetu wana uwezo mkubwa.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa skuli ya Tumekuja Sekondari, Mwalimu Suleiman Salum Abdullah, ameeleza kuwa watahakikisha wanaendeleza mashindano hayo katika skuli nyingine hapa Zanzibar.
Kweli mwaka huu mashindano yetu yamefana kwa kiasi kikubwa, lakini la pili, mwakani Mungu akitujalia uhai na uzima, mashindano haya tunataka yawe makubwa zaidi, kwa sababu tutazihitaji skuli nyingine ili tuweze kushirikiana nazo. Malengo kama skuli kufanya mashindano makubwa kwa wanafunzi wa skuli zote za Zanzibar. Hivyo basi nitaiandikia barua Wizara ya Elimu, na wakiniruhusu basi niko tayari kuyasimamia mashindano haya ili wanafunzi wote wa skuli za Zanzibar tuweze kushiriki pamoja. Lengo kubwa ni kupeana hamasa, lakini lengo la kubwa pia vile vile ni kukumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Qur'an ni kitabu tukufu na kitabu ambacho kimeshushwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi huu ni mwezi wa mashindano. Hivyo niziombe skuli nyingine, lazima tushirikiane katika kulihakikisha swala hili tunalifanikisha kwa kiasi kikubwa sana. Elimu hii ni elimu nzuri sana, kwa sababu wanazuoni wanasema ukiweza kuhifadhi Qur'ani basi ni rahisi masomo ya kawaida kuyaweza kuyahifadhi.
Musa Amur Ali, mshiriki wa mashindano hayo, ametoa wito kwa wanafunzi wenzake kushiriki katika mashindano kwa lengo la kupata manufaa.
Kweli niseme kwamba kuna jambo, ni jambo zuri sana ambalo limeanzishwa. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi ambao si wale ambao walikuwepo tangu mwanzo, lakini kwa sasa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wapo katika skuli hii. Nimeanza mwaka huu nikaona kwamba kuna haya mashindano, nikaona na mimi kwamba kwa vile japo kwa naweza japo kiduchu niweze kuingia na mimi nishiriki. Kwamba nashukuru nimeshiriki na angalau ule wasiwasi wangu niliokuwa nao nashukuru umeondoka. Lakini wito wangu kwa wenzangu, wito kwa wenzangu ni kwamba jitahidi, unapokuwa na kipaji usikifiche. Hutakiwi ukifiche, isipokuwa unatakiwa kwamba ujioneshe jinsi gani kwamba una uwezo wa kufanya jambo fulani. Utakapokuja kujitahidi kufanya hivyo, ipo siku insha Allah kwa uwezo wake Allah utafanikiwa.
Ukti Amina ni mzazi aliyehudhuria katika mashindano hayo, amewasihi wazazi wenzake kuwashajihisha watoto katika kutafuta elimu zote katika jamii.
Kwa kweli tukio hili lililofanyika leo kwa watoto wa skuli ya Tumekuja ni tukio zuri ambalo linaonyesha jinsi gani watoto wetu tunavyowalea katika kupenda dini yao, hasa kupenda Qur'an. Kama tulivyoambiwa kwamba Qur'an ndio kila kitu.
Quran ndio shifaa, Quran ndio mwongozo wetu ambao utatupeleka kule anakoridhia Allah na kutuepusha na kutukataza tusiende anakuchukia. Kwa kweli ni tukio kubwa. Hivi nawaasa na washawishi wazazi wajitahidi, waache mawazo ya kwamba watoto wanashughulikia dunia tu, watoto wanashughulikia elimu tu, lakini elimu zote ni sawa. Hasa ukiangalia kwamba tuliambiwa tutafute ilmu, lakini elimu hizo hazikuambiwa kama hii au hii, lakini elimu zote ni zenye manufaa hapa duniani na kesho akhira. Wazazi waache tabia ya kwamba mtoto akifika form 1 tu anaacha madrasa. Bado watoto wanatakiwa watafute ilmu, kwa sababu bado wanahitaji kulelewa na kupikwa katika maadili ya Kiislamu. Tukumbuke kwamba tutaenda kuulizwa yaumul kiyama jinsi gani tuliwalea watoto wetu, lakini tutakuwa na jawabu nzuri ikiwa tumewalea katika ilmu zote, tumewatayarishia maisha yao duniani, lakini pia tumewatayarishia maisha yao duniani kupitia kujua dini yao, kupitia kujua Mungu wao, kupitia kujua malengo ya kuumbwa kwao.
Mashindano hayo ni mkupuo wa tatu uliowashirikisha wanafunzi wa skuli ya Tumekuja juzuu 1 hadi juzuu 25. Washiriki wote wamepatiwa zawadi. Washindi wa kwanza wamepatiwa laptop na pesa taslim. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.